Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024.
Naam, leo ni Aprili 7, 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti kuweza kuangaza vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo hii leo. Kuna nini au vimeandika nini? Mimi naitwa Clinton F. Maki Boden Sabo Machine Blue Computer, niko hapa kuweza kuletea kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, nafasi za kuhamia wanafunzi kidato cha pili mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya sayansi, biashara, masomo ya sanaa. Lakini hivi sasa wana sababu kubwa kwenda kufundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Leo tuko na gazeti la Mwana Sports ambalo limeandikwa vichwa mbalimbali, lakini habari kubwa ukurasa wa mbele ni kikosi cha Young Africans katika mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kimeandika waamuzi Yanga imeonewa, mabosi wakimbilia CAF, Rage aeleza utata ulipo. Waamuzi Yanga imeonewa, mabosi wakimbilia CAF, Rage aeleza utata ulipo. Huu kuelekea kwenye hii ni matokeo baada ya mchezo wa Mamelodi Sundowns na Young Africans na kwenda kutolewa Young Africans hatua robo finali kwa penalti 3-2. Azam FC Mtibwa mechi ya kisasi. Azam Football Club Mtibwa ni mechi ya kisasi. Lakini pia kuna habari ya Simba Sports Club ambayo ameandika Simba hasira zipo Kigoma, Chama afunika kimataifa. Simba hasira zipo Kigoma, Chama afunika kimataifa. Lakini pia watano Bayern kuikosa Arsenal hii leo, kazi ipo Old Trafford. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa Aziz Ki amaliza utata Jangwani, ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwana Sports. Pata nakala yako kuweza kusoma kiundani zaidi wa habari hii. EPL leo Jumapili, Tottenham na Nottingham majira ya saa 2 kamili za usiku. EPL leo kinawaka tena kama kawaida. Lakini tukiama kwenye habari kwenye gazeti la Habari Leo, ukurasa wa michezo imeweza kuandika Yanga yaishtaki dhuluma CAF, Yanga yaishtaki dhuluma CAF. Lakini pia Shilole aita wadau kuchangia mwenye uhitaji. Shilole aita wadau kuchangia wenye uhitaji. Samia azifariji Yanga na Simba baada ya kuweza kutolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Afcon City kujengwa Arusha. Afcon City kujengwa Arusha. Huu ni uwanja ambao unakwenda kujengwa Arusha kwa ajili ya maandalizi kuelekea kwenye michuano ya AFCON 2027. Tukienda kwenye gazeti la Taifa Tanzania michezo imeandika hapa ndipo walipofeli kwa mara nyingine tena Simba Sports Club. Hapa ndipo walipofeli kwa mara nyingine tena Simba Sports Club. Rais Samia awapoza machungu ya kipigo Simba, ukurasa wa 14. Rais Samia awapoza machungu ya kipigo Simba, ukurasa wa 14. Yanga wana kitu Aziz Ki anasepa. Yanga ana kitu Aziz Ki anasepa. Anasepa anaelekea wapi? Pata nakala ya gazeti la Taifa Tanzania michezo kuweza kusoma kiundani zaidi kuhusiana na habari hapa. Singida Black Stars yaitandika KMC mabao 3-0. Singida Black Stars yaitandika KMC mabao 3-0. Tukienda kwenye gazeti la Mzalendo michezo imeandika kumekucha ujenzi wa kiwanja cha kisasa Arusha. Kumekucha ujenzi wa kiwanja cha kisasa Arusha. Mkandarasi akabidhiwa eneo la ujenzi wa uwanja huo. Tayari mkandarasi ashakwisha kuweza kukabidhiwa eneo na rasmi sasa kuweza kuanza ujenzi. Yanga awasilisha malalamiko CAF. Mtemi Ramadhani atuma ujumbe Simba. Mtemi Ramadhani Atuma ujumbe mkubwa Simba Sports Club. Tukihamia katika gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo limeweza kuandika Pochettino alia na mashabiki Chelsea. Pochettino alia na mashabiki Chelsea ukurasa wa 22. Lakini Yanga ya mshtaki rasmi mwamuzi CAF. Yanga ya mshtaki rasmi mwamuzi CAF. Rais Samia wafariji Simba na Yanga. Makocha akili wamecheza dhidi ya timu ngumu zaidi. Azam FC Mtibwa hapatoshi FA Cup. Azam Mtibwa hapatoshi FA Cup. Hii ndio vichwa mbalimbali ambavyo vimeandikwa kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo siku ya leo. Mimi naitwa Clinton F. Maki Boden Sabo Machine Bro Computer. Naweza kuletea kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti kuangaza vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo. Mimi nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya Havana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini nafasi za kuhamia wanafunzi kidato cha pili mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya sayansi, biashara, masomo ya sanaa. Lakini hivi sasa ofa babu kubwa kwenda kufundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki. Kama unatamani kuwa kama Diamond Platnumz, Harmonize, Ali Kiba, pitia Sullivan Provost Boys Secondary School kuweza kusoma masomo ya muziki. Lakini pia anatoa ujuzi wa kwenda kumuongezea kijana wako kuweza kujiajiri hapo baadaye kama ajira ni changamoto kwenye maisha yake. Lakini interview zishaanza kufanyika shuleni kwao kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi majira ya saa 3 asubuhi. Na fomu zinapatikana shuleni kwao pamoja na Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Cha msingi tembelea ukurasa wao wa Instagram @SullivanProvost Boys Secondary School kuweza kuona kiundani zaidi namna gani ambavyo wanavyotoa nafasi za masomo. Nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa Jenda Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.